Nimekusudia tuwe na kongamano la siku 40. Tunapoingia mwisho wa mwaka kwenda mwaka mwingine, tutakuwa na ujumbe unaosema kalenda ya Mungu sio kalenda ya mwanadamu. Hizi zitakuwa ni siku 40 ambazo zinabeba kalenda ya Mungu kwa mwanadamu. Nasema zinabeba kalenda ya Mungu kwa mwanadamu. Kwa nini naeleza habari ya kalenda ya Mungu? Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 5, Bwana anasema kwa kila jambo kuna majira yake na kwa kila kusudi chini ya mbingu. Maana yake kuna majira ambayo Mungu ameyapanga kwako, na hayo majira kama yamechelewa, sasa natangaza yanakwenda kutimizwa kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu umecheleweshwa, kalenda yake ilicheleweshwa, lakini nataka nikutie moyo, ndani ya siku 40 hautacheleweshwa, bali kalenda ya Mungu itakwenda kutimia kwako. Kama unaamini sema amina yenye nguvu. Nenda kasome Yohana Mtakatifu sura ya 5. Yesu akaingia Yerusalemu, akamkuta mtu mmoja yu miongoni mwa watu wengi waliokuwa wanaumwa. Biblia inasema jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa pale kwenye matao matano. Lakini Yesu akamuona mgonjwa mmoja ambaye ameugua muda wa miaka 38. Biblia inasema Yesu akamhurumia. Mwambie jirani yako, Yesu leo akuhurumie. Yule mgonjwa hakujua yule ambaye anaongea naye ndiye mwenye kalenda ya uzima. Yesu akamuuliza, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, sina mtu. Yule mgonjwa hakujua kalenda kwamba yule anayeongea naye ndiye mkuu wa uzima. Nami nataka nikwambie, kalenda ya Mungu ikifika hakutakuwepo na rongorongo. Wanaotaka kuwa wazima watapokea uzima, wanaotaka kuinuliwa watakwenda kuinuliwa. Chapa makofi ya shangwe na heshima kwa Mungu. Yesu akamgundua kwamba kalenda yake sio kalenda ya mwanadamu. Yule mwanadamu anamwambia, mimi sina mtu wa kunibeba na kunitupa kwenye maji yanapotibuka. Yesu akamwambia, sasa ni kalenda ya kupona, beba godoro lako uende. Yule mgonjwa akashangaa, anatiwa nguvu. Nami nataka nikutie moyo, ndani ya siku 40 utatiwa nguvu. Hilo godoro ulilolalia, godoro la umaskini, godoro la magonjwa, godoro la madeni, godoro la ukoo wako, sasa halitakubeba, bali utalibeba, utalitupilia mbali. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 3. Petro na Yohana wanakwenda hekaluni saa 9, saa ya kusali. Mahali pale walimkuta kiwete toka tumboni kwa mama yake, yuko pale. Yule kiwete amewekwa na Wasamaria mwema, yuko pale anaomba sadaka. Petro na Yohana wakijua hii ni kalenda. Haleluya. Oho, nasema haleluya. Wakijua hii ni kalenda ya kuachilia uponyaji kwa watu, wakamwambia yule kiwete, tuangalie sisi. Hatuna fedha wala dhahabu, maana fedha na dhahabu havijawahi kumponya mtu, bali mwenye kalenda Yesu Kristo akishuka ndani mwa mtu, yule aliye kiwete anapokea uzima. Sema amina kwa jina la Yesu. Yule kiwete akaambiwa kwamba sasa hii ni kalenda yako ya kupona kwa jina la Yesu, simama uende. Kiwete akawa anazubazubaa, wakamshika mkono wakamwambia simama, sikiliza baba, sikiliza mama, siku 40 nitakushika mkono. Wewe uliyeshikwa na wachawi, mkono wako utaachiliwa. Haujawahi kwenda, sasa utakwenda. Kwenye biashara utakwenda, kwenye ndoa utakwenda, kwenye biashara utakwenda. Nasema kwenye ndoa utakwenda, kwenye utumishi utakwenda.
Yule kiwete akainuka akaanza kurukaruka, watu wanashangaa, akaingia hekaluni. Na jioni ya leo uwete wako ukiondoka ndani ya siku 40 2021, watu watakuona kwenye mitaa ukifanya biashara, watu watakuona kwenye ndoa yako ukimeremeta, watu watakuona kwenye masomo yako ukipasua, kwa sababu kalenda ya Mungu sio ya mwanadamu. Watu wakamsogelea, wakamwangalia, wakiuliza ni yeye ama sio yeye. Walipoangalia wakagundua ni yeye, naye akawaambia ni mimi. Kalenda ya Mungu sio ya mwanadamu. Kuanzia sasa sitakuwa ombaomba, miguu yangu inatembea, nami natangaza mikono yako ipokee mali, mikono yako ipokee utajiri. Umekopa kopa sana, siku hizi 40 zitaondoa madeni. Hautakopa tena, bali utakopesha. Hautakuwa chini, bali utakuwa juu. Siku 40 za kalenda ya Mungu tutakuwepo mahali hapa. Ni kalenda ya Mungu, niko mbele yako, nitatabiri. Mchungaji Michael Kulola atatabiri, Mchungaji Imani Zeno atatabiri, Mchungaji Sospeter atatabiri, Mchungaji Kingu watatabiri, wako watumishi mbalimbali akina Busara watatabiri juu yako, wanakuingiza kwenye kalenda ya 2021. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Watu waliandika kalenda yako, nasi tunakwenda kuandika kalenda yako. Mwambie jirani yako, kalenda ya wachawi haitatimia kwangu. Kalenda ya uganga haitatimia kwangu. Kalenda ya mapepo haitatimia kwangu. Walipanga kalenda na sasa tunapanga kalenda. Siku 40 kitaeleweka. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 kamili kitaeleweka. Jumamosi saa 2 mpaka saa 6 kitaeleweka. Jumapili 12 mpaka 6 kitaeleweka. 6 mpaka 9 kitaeleweka. Kalenda iliyopangwa na wasiokupenda itapanguliwa. Itapanguliwa. Kuna watu hawana furaha, mtapata furaha. Kuna watu hamna amani, mtapata amani. Kuna watu hamjazaa, mtapokea watoto. Kuna watu hamjaolewa, mtakwenda kuolewa. Kuna watu mmenyang'anywa karama, mtarejeshewa karama. Kuna watu mmenyang'anywa uchumi, mtarejeshewa uchumi wenu. Kuna watu mmenyang'anywa afya, mtarejeshewa afya. Kalenda ya Mungu siyo ya mwanadamu. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Siku 40 usikose. Tutamuita Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, naye atatenda zaidi ya tarajio. Anayenielewa aseme amina kwa Yesu. Mshike mkono jirani yako, mwambie kalenda. Mwambie kalenda ya Mungu sio ya mwanadamu. Vigeregere. Nasema vigeregere. Yaani hata ukinuna, nasema kalenda ya Mungu sio ya mwanadamu. Wewe nena na Roho Mtakatifu, chapa makofi ya shangwe na vigeregere.